Unakuta mimi ni dada yako, mimi ni dada yako, hatuko sawa, hatuko sawa, na ndio maana uolewi. Kwa sababu unapenda sana kuonekana mkubwa. Unaweka ukubwa kama chai. Nyie hamnielewi. Mimi sifanani na wewe. Na ndio maana unazeeka, hawakuoi kwa sababu unapenda ukubwa. Usalimii, usalimii, usalimii. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta ana kamwili kazuri kama labda kama Pastor Monica. Amen. Ana kamwili kama kangu. Wewe una mwili wako mkubwa tu unataka heshima. Shikamo, unataka shikamo. Wewe hujanisalimia. Kumbe huyu jamaa bwana ungetulia tu angekuoa. Sasa wewe umekomaa, mbona unisalimii? Mbona unisalimii? Mungu akikuweka kuwa mbichi, kubali kuwa mbichi. Usipende kuzeeka. Ukishaokoka unapokea anti-aging anointing. Sema anti-aging anointing. Ni upako ambao unakurudisha baada ya kuzeeka, unazidi kuwa kijana. That anointing ilikuwa ndani ya Sara. Sara wakati ana miaka 70 na ni kabinti kanacheza cheza. Mpaka wafalme wanashtuka wakiona kamwendo ka Sara. 70, kabibi ka miaka 70. Miaka 75 unatongozwa na mfalme. Mfalme akiangalia anaona kama kabinti ka miaka 19 hivi. Mfalme halali anatuma watu, kanikamatieni Sara. Sema anti-aging anointing. Huo ni upako wa kukurejesha kutoka kuzeeka unazidi kuwa. Kuna watu unakutana nao na miaka 50, ukutana nao hivi kama blaza wa miaka 30. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Yeyote ambaye anamtegemea ana, maandiko yanasema jani lake litadumu kuwa bichi. Akiwa ni mama hata kuwa mzee. Mtu una miaka 20 unakuwa kama shangazi. Wakikuangalia hivyo sasa, shikamoo shangazi. Sasa jamani mimi ni mtoto tu jamani, samani hizo shikamoo shikamoo. Basi mpaka unavaa t-shirt na miaka 21, unaandika miaka 20. Muwe mnajua soma miaka. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Ukianzisha biashara, biashara baada ya mwaka mmoja inaanza kuzeeka. Ulianza na vitu vimejaa kwenye duka. Sasa hivi tunaona kuna sijui ni wapendwa wanakunywa juisi, sijui ni wapendwa wanakunywa soda au wanakopa walipi. Na ukishafungua biashara usikopeshe wapendwa. Sema amen. Ili usigombane na wapendwa. Never, never, never. Hata humu ndani nawaambiaga siku zote, usimkopeshe mpendwa, mpe bure. Mpendwa unaweza ukamkopesha akaja kanisani, maombi ya kuvunja madeni. Sasa imagine deni lako. Siku hiyo ndo unamwona jamaa anashika katika jina la Yesu. Alafu jamaa unajua kabisa, jamaa nimemkopesha, anavunja madeni, roho ya madeni ivunjike. Alafu unamkuta mpendwa, Yesu, kwa Yesu, kwa jina Yesu, madeni asahau, asahau. Bwana kamata moyo wake. Usimkopeshe mpendwa. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha, usimkopeshe nani? Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, hamtakopa ninyi bali mtakopesha. Maana yake ukimkopesha mpendwa mwenzako usahau. Yaani tumwambie hiyo utanilipa ukijisikia. Ni kama nimekupaga. Yaani ukijisikia tu sawa. Umenielewa? Unaelewa ndugu yangu? Ukija kumfilisi mpendwa wangu na kutenga wewe na yule ambaye umemfilisi. Wewe mzee wa mikopo. Umenielewa? Usije ukakopesha mpendwa. Mpendwa ukimkopesha Jumapili aje kanisani kwa sababu anajua mtakutana. Anahama kanisa, anaenda kusali kanisa lingine. Tafadhali usinihamishie washirika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Usimkopeshe mpendwa. Na nimesisitiza hapo. Na nimesisitiza hapo. Kama unampa mpendwa, mpe kwa kumpenda. Amen. Nimekupenda mtumishi wa Mungu, najua unahangaika na mtaji. Nimekupa hiyo 500,000 ya kwako. Ukitaka kuja kunibariki na wewe siku moja Mungu akubariki. Umenielewa? Sababu wapendwa wana mambo mengi. Ukimpa hiyo pesa anakuja kutoa kwenye ujenzi. Inazungusha. Sababu ujenzi sio biashara. Kwamba kuna siku itamrudishia kipato. Sema amen. Sema amen. Sasa unakuja kumdai, mimi nishatoa kanisani sadaka, Bwana alinisukuma nikaona nitoe sadaka. Kwa hiyo kama unatoa, toa. Maandiko yanasema mtu anayemtegemea Bwana hata nyauka. Hata nyauka.
Biashara yake haitanyauka, ndoa yake haitanyauka, ofisi yake haitanyauka, huduma yake haitanyauka. Kuna watu wanasema unajua kuna phase kwenye huduma, kuna phase za kwenye ndoa. Nilisoma nani moja ya phase za ndoa. Mimi sinaga phase za ndoa. By the grace of God, I have one phase in my marriage. Na ni phase ya ubichi mpaka milele. Amina. Kuna watu wanasema jamani, ile hayo mafundisho mimi tayari nimeshaipitia ile phase ya pili ile. Ile phase ya pili, ile phase ambayo mwanaume anakuwa anabadilika au mwanamke anabadilika na upendo unakuwa unaisha. Mwingine anajisikia kulala sebleni, mwingine anajisikia kulala chumbani. Hiyo phase haipo mimi. Nalala na mke wangu siku zote katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Na ndivyo inavyotakiwa katika jina la Yesu. Yes. Kwenye ndoa ukiingia, Bwana ninaomba phase ya ubichi. Kabaratos kebrata kaba jakatala balares. Naomba wisdom ya kusustain ubichi kwenye ndoa yangu. Ninaomba wisdom ya kusustain faida kwenye biashara yangu. Ninaomba wisdom ya kusustain watu sahihi kwenye maisha yangu. Sio, unajua kuna watu waga wanakuja na kuondoka. Watu wazuri wana tabia ya kuja na kuondoka. Watu wazuri wana tabia ya kuja na kukaa na kuongezeka. That is faith. Maandiko nasema hivi, imani chanzo chake ni kufanya nini? Na kusikia uja kwa nini? Uwe makini neno gani unasikia. Uwe makini neno gani unafanya. Unajua sisi humu ndani ni maskini, tunamchangia Bwana kumjengea nyumba. Hapa hamna maskini. Ukiwa una hela, wewe ni tajiri ambaye hela zako bado zipo kwenye akaunti ya mbinguni. Baada ya maombi tunaomba, zitapita kwenye ofisi yako, zitapita kwenye kazi yako. Kuna watu watakuja kukupa kama zawadi. Wewe sio maskini. Na ndio maana nikwambia humu ndani usemage hela si, naambia hela zipo kwenye mizunguko. Nafikiri pastor tutatoa kesho. Na ndio maana hujai kuona hapa ndani ukisema jamani michango, wakisema hawajanyosha mtu. Nasema, sasa nyinyi mmelaaniwa. Najua pesa zenu zipo kwenye mizunguko wapendwa. Semeni amina. Semeni amen. Semeni amen. Kwa sababu hili kanisa ni la wafalme, matajiri, noble people, kings and noble zaidi. Yes. Mmenielewa ninachoongea? Matajiri niangalieni, fanyeni na hivi. Matajiri kidogo. Fanya, angalau. Yes, matajiri kuna namna wako. Sio mnakaa mnatia huruma michango. Michango, pastor, kesho. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jitahidi kumaintain ubichi. Ukiwa umejisikia vibaya huko kwenye ndoa yako, ili kumaintain ubichi, mwili wako hauko vizuri, unaumwa, usimnunie mume wako. Mwambie mume wangu najisikia vibaya kidogo. Ehe, njoo niwekee mkono. Sio wewe uone kwamba mimi najisikia vibaya, wewe uone. Sasa utaleta ukavu hapo. Ukitaka ubichi na mabemberezo mengi yawepo, uwe unaongea vizuri basi. Sema amen. Mume wangu yani hapa. Hebu niguse guse hapa, ni kama najisikia maumivu. Sasa mume wangu si nipumzike kidogo. Nikikaa sawa tu naamka. Najua nitakaa sawa. Amina mke wangu. Ngoja basi nikakuandalie chai. Ngoja kwanza, ndo pale unaziona zile kea. Kea haziji umenuna. Wewe uliniacha wala uniulizi naendeleaje? Sema amen. Sema amen. Kuna wisdom ya kumaintain ubichi. Ubichi ni kweli Mungu anaweza akauweka mahali, lakini wisdom ya kumaintain. Don't expose your marriage to the sun. Usipeleke ndoa yako kwenye jua, itanyauka. Umeelewa ninachoongea? Maneno yako yajai unyevu unyevu ambayo yanafanya ndoa yako iwe na ubichi ubichi. Umeelewa? Ukiwa kwenye mahusiano usiwe unajibu vyovyote. Usiwe unaomba hela sana kwenye mahusiano, ili mahusiano yako yajae nini? Ubichi. Mabinti zangu mmenisikia? Wanaume wanaanzaga kuwa wakavu ukiwa unaomba hela sana. Na kuelekeza ukweli, mtie moyo kwenye kazi yake. Mwambie kijana wangu utafanikiwa, wewe ni tajiri. Mtie moyo kwenye biashara yake. Mwanaume wangu utafanikiwa, niko nyuma yako na kuombea. Nikwambie huyo mwanaume hauhitaji kumuomba hela ili akupe hela. Yaani utakuta tu miamala imesoma. Umeona nimetuma ka 50,000 hapo. Kakusaidia bwana, angalau kasuke nywele nzuri. Hauhitaji kupiga kelele. Fanya kazi yako, tia moyo. Wangapi wamenielewa? Kuna watu mpaka hapa wana mahusiano, mahusiano yenyewe yako butu.
Hatutegemei ndoa leo wala kesho. Kwa sababu mwanaume una mdomo mno, mwanamke una mdomo mno, lawama kila siku, wewe wewe nini? No. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema moja ya baraka ya kumtegemea Bwana ni ipi? Ni kuwa na ubichi. Unataka ubichi kwenye maisha? Unataka ubichi kwenye ndoa? Unataka ubichi kwenye ofisi? Kaa na kumtegemea Bwana. Sema amen. Paza amen. Paza amen. Hii huduma itastawi kwa sababu tunamtegemea Bwana katika jina la Yesu. Paza amen. Baraka inayofuata ni moyo wa utulivu wakati wa changamoto. Baraka ya utulivu wakati wa changamoto. Umewahi kuona kuna watu ambao changamoto zinakuja kwenye maisha wamechanganyikiwa. Ameshampigia simu, dada Flora, mambo hayaendi. Dada Aneti, yani ile jambo limeenda vibaya. Kaka Lameki, nahitaji maombi sana. Ofisi ni nimefukuzwa. Kaka Israeli, naomba yale maombi ya usiku wa manane yasikate. Huku mambo yanaenda vibaya. Unampigia na mama, mama, mambo yameenda vibaya huku. Yaani sijui hata nifanyeje. Mungu anisaidie. Msitegemee kama naweza nikatuma hela mwezi huu, maana mambo hayako vizuri. Una tatizo. Na tatizo lako ulilonalo huna mahali thabiti pa kutegemea. Kama unamtegemea Bwana, maandiko yanasemaje? Angalia hapa nikuoneshe. Maandiko yanasema hivi, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Hautafanya nini? Hautahangaika wakati unaona kuna pesa kama imepungua kwenye biashara. Hautahangaika wakati unaona kama, unajua mbona kama mume wangu sioni kama hajanifanyia kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa sababu unamtegemea Bwana, unajua mahali pa kusemelea. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wakati fulani unaingia kwenye biashara yako, unaona mambo hayajaenda vizuri, una mahali pa kusemelea. Why? Unamtegemea Bwana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mahangaiko ya moyo ni matokeo ya kutegemea vitu au watu. Mahangaiko ya moyo ni matokeo ya kutegemea mali. Alafu unaziona mali ndo kama zinafeli hivi. Mbona kama mali zangu sasa hivi nimezitegemea kwamba zitanisaidia kupona ugonjwa na siponi. Nilitegemea ofisi itanipa pesa, hainipi. Nilitegemea mtu fulani anisaidie, anisaidie. Kuna wangapi wananielewa ninachoongea? Mahangaiko ya moyo yanatokana na kuto kumtegemea Bwana. Ukikuta mtu yeyote ambaye amtegemei Bwana, anahangaika. Na ndio maana utakuta leo ameenda kukopa hapa, leo ameenda kuomba kwa huyu, leo ameenda kuomba kwa huyu, leo ameenda kwa, kesho ameenda kuomba kwa huyu. Nisaidie Bwana, mambo yangu hayako vizuri. Nisaidie Bwana, mambo yangu hayako vizuri. Nisaidie Bwana, mambo yangu hayako vizuri. Nisaidie Bwana, mambo yangu na aibu inazidi kuwa kwako. Ni kweli ni mtu mzima, lakini mambo yako kila mtu unamwambia. Mahangaiko ya moyo yanashika moyo wako. Jamani, amenitapeli, amenitapeli, amenitapeli. Ukitapeliwa msemelee kwa Bwana. Umenielewa? Ukiona mtu amekutapeli msemelee kwa nani? Kuna bosi amechelewesha mshahara. Acha kujitetea sana. Baba, katika jina la Yesu, ninaulazimisha moyo wa bosi wangu leo kunikumbuka. Pesa ije kwangu katika jina la Yesu. Bosi anafika ofisini hajatulia. Anasema leo usiku nimekaa na kuwaza. Ninawaza ndakulipaje hii pesa. Ila kuna pesa imeingia, nitakulipa. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Ni matokeo ya nini? Kumtegemea nani? Angalia sana ni wapi umeweka tegemeo lako. Mtu yote ambaye ana utulivu wa moyo ni matokeo anamtegemea Bwana. Umerest in his promises. Kitu pekee ambacho kinaweza kikampumzisha mtu ni ahadi za Bwana. Najua Bwana atafanya. Najua Bwana atanipa mume mzuri. Ukikuta binti anaweza akajitongozesha kwa kijana kabisa, yani kijana mwenyewe ana mbele ana nyuma. Yaani ili mradi tu anipende. Jamani, mimi nakupenda. Jamani, mbona hujali? Mbona hujali? Mimi nakupigia simu wewe huoni missed call. Wewe huoni missed call. Umepiga call 10, mtu hajapokea simu yako. Na unatuma message kama barua. Unatuma kama posta. Umeandika we.
Yaani wewe hujali. Na kesho asubuhi unaamka tena unapiga. Wewe acha ujinga. Punguza mahangaiko ya moyo.
Haleluya.
Wakina dada mnanielewa ninachoongea? Vijana mnanielewa ninachoongea? Dada umemtext hajakujibu. Kesho umemtext hajakujibu. Kesho kutwa umemtext, acha kumtext text. Yeye sio Mungu. Mungu ndo tunamtumia message. Hata kama hajajibu tunajua atajibu kesho. Umeelewa ninachoongea? Ni ujinga unamtumia mdada message, unamtumia mkaka message, unatuma message, unatuma message, unatuma na picha yako umesikitika. Moyo wangu unaumia sana. Acha ujinga. Na tupo kwenye kizazi ambacho watu wana mahangaiko ya moyo. Hawana utulivu ndani kwa sababu ukweli hawana tumaini la kweli. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye, amfanyaye Bwana kuwa tumaini lake. Tumaini. Maana yake kuna wakati marafiki wanafeli eti. Kuna wakati mtu mchumba amekuchumbia kabisa, anasema nakuja kesho. Alafu anakutumia leo message anasema nimeahirisha. Ndo forever. Yaani ameahirisha forever. Kama ulikuwa na kihoro cha ndoa, nataka kuolewa, nataka kuolewa, ndio ulikuwa unamposti mtu kila siku, utachanganyikiwa wewe. Utanyoa nywele kama msibani. Hujai kuona watu wamenyoa nywele nini? Yaani nipo kwenye msiba. Msiba ni nini? Mwanaume ameniacha. Amekuacha ndio unalia. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Unajua, listen to me. Ukiwa unamtegemea Bwana, utajifungia chumbani. Hey, mambo yangu yalipokuwa hayajaendaga vizuri, nilijifungia. Baba, ninaomba aibu hii isinipate. Aibu hii isinipate. Nisikilize maombi niliyokuwa naomba. Aibu hii isinipate. Aibu yote iliyotanda kwenye anga la Tanzania ili kunizomea, Baba iondoke. Baba iondoke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Macho yangu yatajaa ujasiri. Aibu haitokaa kwangu. Aibu sio fungu langu. Aibu sio fungu langu. Huyu mtu ambaye anasimama leo, kuna siku ningekaa sasa hivi ningekuwa nimekaa huko nalea kidonda cha mahusiano. Yaani toka siku ile nisingempata hata huyu dada. Nikasema, Baba uko wapi nionyeshe huyo mwanamke? Haujanielewa bado. Nililia nikafunga. Na nilifunga kweli. Nilifunga. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Sasa Mungu ananiambia, si yule dada ambaye mnachati naye kila siku mnaongea naye ndo yule? Ndio, mchana kweupe. Nikaahirisha mfungo, nikaahirisha mfungo katika jina la Yesu. Nikachukua simu. Nikapiga simu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisikilize, nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje za retreat? Hongera kwa kazi. Ilikuwa ni retreat camp season. Ilikuwa mwezi wa 12. Kaambia sasa mimi nataka nikuoe. Naomba ukamwombe Mungu akikupa jibu utanirudishia. Mimi nasubiri hata kama miezi miwili. Amen. Hata miezi mitatu yeah. Mimi nakumbuka vizuri. Nikakata. Akacheka. Yaani wewe utalia kwa. Ndio hivyo nikawa nimemaanisha. Sema amen. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye. Kuna wakati ukitegemea uzuri wako ndio maana huolewi. Kuna wakati anza kusema Mungu, sio swala la nywele zangu nzuri, sio swala la sura yangu nyeupe, sio swala la shepu yangu nzuri. Kuna watu wana shepu kama yako. Shepu hailiwi nyama. Kuna watu wanaiangalia tu. Umeelewa ninachoongea? Wanakuangalia tu, ni mpendwa kweli, ila wanakuangalia na wanasema yule dada ni hadhi ndefu. Kumbe sio hata wa hadhi ndefu. Ni vile unatamani tu hata haja akwambie tu, kaka nanilio, nakupenda. Umeelewa ninachoongea? Anza kumtegemea Bwana. Utakuta tu liblaza limoja limekuja tu, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Dada nani, nina neno na wewe. Nina neno na wewe. Nimemwambia baba tayari ili swala, naomba tu unikubalie. Nakupenda. Ni hilo tu. Naomba ukanipe muda nikaombe. Na wewe usio unajibu tu hapo hapo.
Kesho nitakupa jibu. Yaani unaonekana na wewe kabisa ndo kama ulikuwa unakaa unalamba mate hivi unasubiria. Unatulia. Unaangalia huyu kijana anajielewa. Je, huyu kijana anampenda Mungu? Unajiridhisha to some factors. Je, huyu kijana kweli ana moyo wa dhati kwenye huu upendo? Je, huyu kijana ana adabu na heshima? Je, huyu kijana ni mpambanaji? Usiolewe na mwanaume ambalo linanyosha miguu. Kama ni mtumishi awe anatumika. Asikwambie mimi ni mtumishi na umuone anachotumika. Maana kuna watumishi wanakuja, anasema mimi ni mtumishi, nampenda Yesu. Ni kweli anampenda Yesu, ni kweli ni mtumishi, ila sio mpambanaji. Yaani apambani kile kitu alichonacho kiendelee. Umeelewa ninachoongea? Oh, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kama anafanya biashara, hata kama anauza karanga, anaamka asubuhi, anazungusha karanga, anarudi na pesa inaeleweka. Nimwambia siku moja Israeli, kwa namna unavyofanya biashara hivi, karanga tu unaingiza 50,000. Mimi kijana wangu nakuamini, hata nikikupa binti yangu utamtunza. Kama kijana anaweza akazungusha karanga akarudisha 50,000. Kuna mtu amekaa ofisini hata kwa siku analipwa labda 5,000, 10,000, na ikizidi sana ni 7,500, na yuko ofisini. Israeli akipambana kwenye maisha, si ni bilionea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Huyu kijana hata akija akikwambia dada ninakupenda, kubali siku hiyo hiyo, kwa sababu huyo jamaa lazima awe bilionea. Kama mtu ana miaka 20, 21 anapambana hivyo kwenye maisha, akifika miaka 25 ni milionea fulani hivi, anapaki gari pale. Mimi nakwambia Israeli atakuwa anapaki gari pale, wa kwanza kanisani, anaweka vitu vyake safi, anakuja kufuta viti, maana ni shemasi mwaminifu. Anafuta viti na gari yake pale imepaki V8, anaingia kufuta viti vya kanisa. Na nikwambie ukweli, hapa ndani watu watakuja na ma V8, wanakuja kufuta viti. Kuna watu wanafikiri kuwa tajiri ni kuacha kumtumikia Mungu. Hapa ndani tutamtumikia Mungu na magari yetu. Tutakuja hapa ndani na tunapiga honi za kutosha, na tuna mapesa ya kutosha, na ni matajiri wa kutosha. Na utatukuta sokoni tunahubiri. Tumepaki V8 hapo, alafu tumeshuka na we preach in the market. Kwa sababu tumeenda kuiuza bidhaa adimu duniani, Yesu Kristo. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Mimi kuna watu ambao nawatamani humu ndani, watu ambao watakuwa wanatoka hapa wanaingia sokoni pale, wanalivuruga soko, wamepaki V8, wanasema ni msafara wa rais au msafara wa mbunge au msafara wa nani. Kanatoka ka kijana kamoja hivi kadogodogo. Mimi sihitaji watu wenye miili mikubwa. Unajua sometimes watu mpaka wakiwa na miili mikubwa tunaogopa. Watu tunaanza wanasema unajua yule inawezekana ni askofu so and so. Mimi nataka ka kijana kamoja kadogodogo hivi kanatoka kwenye V8. Mbavu mbili. Akishika mic hivi. Kwanza unaweza kuwa unahubiria juu ya V8, umekaa umetoa kichwa. Watu wote lazima wakusikilize. Ni nani anahubiri? Umenielewa? Unajua mama akienda kusikiliza, kwa sababu akimwangalia anasema size ile, yule mtu ana kitu. Ila kuna size kama hizi, angalau tukitokea hivi ni ushuhuda, sema amen. Sasa, hivi ndo gari yake ile. Kabla hawajaona injili wanaona ile ndo gari yake. Huyu Yesu anatakiwa kusikilizwa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ninaamini Mungu anaenda kutubariki sana katika jina la Yesu. Hautahangaika wakati wa uchache wa mvua, kwa sababu umepandwa kando kando ya vijito. Hutahangaika wakati wa uchache wa unajua mimi nipo kwenye vijito, issue ya mvua tena sio kesi. Mmenielewa ninachoongea? Ukiona mti umekaa kwenye mto na unalalamika mvua haijanyesha, huo mti una matatizo. Wangapi wamenielewa? Bwana akikupanda mahali penye mto, tegemea kustawi. Mvua ipo, mvua haipo, utastawi. Kwa sababu gani? Umepandwa kwenye jambo la mwisho. Ukimtegemea Bwana utazaa matunda kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Utazaa matunda kwenye biashara. Biashara yako moja itazaa nyingine. Biashara zako mbili zitazaa mbili zingine. Biashara zako nne zitazaa nne zingine. Kwa sababu gani? Unamtegemea Bwana. Wangapi wanaelewa ninayozungumza? Maandiko yanasema utazaa Matunda. Ukiona kwa nini watu hawazai matunda? Kwa nini biashara zao haziongezeki? Kwa nini biashara moja haizai nyingine? Kwa nini hakuna idea mpya kuhusu biashara? Kwa nini hakuna idea mpya namna ya kuendesha ndoa yako? Ni kwa sababu haumtegemei Bwana. Ukiona mtegemea Bwana, kuna kitu Mungu anakifanya ndani yako. Anaweka uwezo wa kuzaa mapacha mapacha. Mapacha mapacha. Mapacha mapacha. Mapacha mapacha. Biashara mapacha. Huduma mapacha mapacha. Sasa hivi tuko hapa na wengine wanafunzi wako Yudo. Wadishekers wamekaa kule. Umeona mama pale anaenda kule, unaenda unatembelea pale watoto unawaona pale wa Yudo. Watoto wako pale unawasalimia, jamani mimi niko hapa. Mama yenu niko hapa. Kuna mtu ananielewa? Tunatoka hapa tunaingia Mvumi. Tunatoka hapa tunaenda wapi? Kongwa. Tunatoka hapa tunaenda Bai. Dodoma lazima iwake, sema amen. Kila mahali Chamwino tunaenda huko. Sema amen. Sema amen. Nisikilize, kwa sababu tunamtegemea nani? Hao watu ambao wako Bible school, by the grace of God tunamshukuru Mungu, watu 21 wako Bible school. Unajua moja ya kitu ambacho tunakiwaza ndani ni nini? Tunawaza kwamba hawa watu watakuwa productive kwenye kanisa na mwili wa Kristo. Najua kabisa kuna watu ambao ninawazaa na watazaa na watazaa na watazaa. Kuna mtu hapa akitoka hapa akitumwa akidumbukizwa hivi Arusha, pa Arusha yote itawaka. Kuna mtu akitoka hapa akidumbukizwa Mbeya, pa Mbeya nzima inawaka. Kuna mtu akipelekwa Mwanza, Mwanza itaunguruma. Kuna mtu anapelekwa Moshi, Moshi inawaka. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna mtu anapelekwa Dar es Salaam, watu wanaangalia hii ni mbegu ya namna gani. Maandiko yanasema hivi, huyu mtu aliyepandwa kando kando ya vijito vya maji ana tabia ya kuenea mizizi yake. Ni nini? Maana yake they will be so stable. Wataenda Dar es Salaam watakuwa stable. Watakuwa nini? Watakuwaje? Sema stable. Sema imara. We are world shakers. Tumeitwa kushake, not to be shaken. Umeelewa? Kwa Mungu anatupeleka kuzaa. Na ndio maana ukiingia ofisini make sure kuna mtu umemwambia habari za Yesu. Ukienda sokoni usikae kimya. Inyasi, usinyamaze. Wale wamama wale waambie habari za Yesu, njoo kanisani utakutana na Mungu. Njoo kanisani utakutana. Make sure unazaa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Baada ya ibada vijana sio wanakimbia nyumbani, vijana wanabeba speaker wanaingia sokoni kwanza pale. Wanaenda kuzaa. Sema amen. Baada ya ibada muende kuhubiri pale. Sema amen. Sema amen. Mungu amewapa madhabahu ya bure na mkutano wa bure wa injili pale. Wale watu wakaokoke katika jina la Yesu. Paza amen. Maandiko yanasema utazaa, biashara yako itazaa. Ni matarajio yangu kwa Bwana, kama una biashara mwaka huu kuwe na biashara nyingine mpya umeanzisha. Kama unafanya kazi kwa mtu mwaka huu unapoisha uwe na kitu chochote cha kwako kinaenda. Mnanielewa ninachoongea? Sitaki mambo ya story, unakaa hapo unaleta shuhuda za ajabu ajabu. Unajua nilikuwa tu nauma mkono lakini nimepona. Baada ya kupona unatakiwa kufanya kazi. Kazi ipi ambayo umeifanya? Biashara ipi ambayo umeifanya? Wangapi wananielewa? Testimony ni hii. Baada ya kupona nikaenda kuzaa matunda. Baada ya kuhubiriwa nimeacha tabia hii, nimeenda kuuleta mji kwako Yesu. Kuna wengine watauleta mji kwa kuwa waalimu wazuri. Kuna mtu ananielewa? Wakati unafundisha shuleni unawaambia wanafunzi habari za Yesu. Wakati uko sokoni unawaambia wenzako habari za Yesu. Sio wote manake tuwe wahubiri, ushike mic, Yesu anako. Kuna watu umekaa kwenye field yako, you represent Jesus there. Kuna mtu yuko kwenye politics, lakini watu wanaona namna unavyomtegemea Yesu. Wangapi wamenielewa? Sema amen kama umenielewa. Tuna baraka ngapi? 7. Sio 7. 6. Ya kwanza. Ya kwanza. Baraka ya kwanza. Namba 2 kuenea. Namba 3 kuwa mbali na hofu. Na nikwambie kweli, kuna watu hapa mnateswa na hofu. Mpo hapa. Sometimes mnateswa na hofu, utaolewa lini?
Unaogopa, unafikiri umri unaongezeka. Moja ya kitu nimekuambia hapa, apply anti-aging anointing. Anti-aging anointing, you provoke it through your prayer. Ita, through fasting, you provoke that anti-aging. Make sure una fasting life. Hautawaza nimechelewa kuolewa, kwa sababu the more days zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo soko lako lina hiti. Umenielewa? Unazidi kuwa mteta mteta, sio unakomaa. Kuna mtu ukimwangalia hivi unajua huyu kabisa bi mkubwa huyu. Kuna mtu ananielewa? Yeah. Kwa hiyo hofu ya kuolewa imewakamata wengi. Anawaza ndaolewa lini? Kuna mwingine anawaza ndaoa lini? Na kwa kadiri mwanaume anavyozidi kuongezeka umri, soko lake linakuwa kubwa. Kwa sababu kuna watu wa umri wako pale unakutana nao. Sawa Julius? Sema amen. Naona Julius ananiangalia kwa hivi. Nyie vijana wangu muoe. Unaniangalia kwa hivi. Sema amen. Sema amen. Hatufugi watu kama mifugo. Paza amen kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kitu gani unatakiwa kuanza? Anza kufikiri. Usiendelee kujizeesha. Pia sina mpango wa kufuga wanaume. Wakina dada wote mnatakiwa muolewe katika jina la Yesu. Sema amen. Wakina kaka wote mnatakiwa kuoa katika jina la Yesu. Maana humu ndani watoto ni wachache sana. Watoto ni watoto kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusijizeeshe kwa jina la Yesu. Tusijizeeshe kwa jina la Yesu. Nasema hivi, tusijizeeshe. Naomba mfuniko wa mic. Tusijizeeshe katika jina la Yesu. So make sure ya kwamba unatoka kwenye vifungo vya nini? Vya hofu. Fanya kazi. Mwanamke yote uliyoko hapa, fanya kazi. Binti, mimi napenda, mimi niseme kweli, nabarikiwa na Angel. Angel ni binti, anafanya kazi na amejenga nyumba yake. Sema amen. Hizo ndo shuhuda. Sema amen. Usio unasema nasubiri akija mwanaume wangu tutajenga, sijui tutajenga Ilazo au tutajenga Precious. Sijui tutajenga wapi. Nisikilize, anza kujenga saizi. Umenielewa? Uko binti, nunua kiwanja. Ukiwa binti hautakuwa na pressure kwa sababu utakuwa na project nyingi za kuendesha maisha yako. Umenielewa? Pressure ni matokeo ya kwamba uko idle. Umekaa kitandani, umenyosha miguu. Utaanza kumwaza hivi Lameck ameoa au bado? Israeli bado au bado? Julius pale Ased vipi au Inyasi? Au nani? Mmenielewa ninachoongea? Akili zinabadilika wakati unaishughulisha na unatoka kwenye hofu. Sema amen. Tukaenda jambo la nne. Utakuwa na nini? Na ubichi. Jambo la tano, baraka ya utulivu. Na nisisitize, utulivu ni muhimu sana kwenye maisha. Na spirit ya utulivu ni matokeo ya kutegemea ahadi za Bwana. Amen. Twende kwenye baraka ya ngapi? Ya sita. Utazaa matunda kwenye eneo ambalo Mungu amefanya nini? Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Naomba uniwekee mic vizuri. Naomba usimame mahali ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Inua mikono yako juu, sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninakutegemea wewe. Ninaweka tumaini langu kwako. Ninaweka tumaini langu kwako. Tumaini la kazi yangu kwako. Tumaini la ndoa yangu kwako. Tumaini la huduma yangu kwako. Tumaini la ofisi yangu kwako. Lolote ninalofanya, Yesu ninaomba. Yesu ninaomba. Tumaini langu naliinua kwako. Katika jina la Yesu aliye hai. Wewe Bwana ukawe tumaini langu. Ukawe tumaini langu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Paza sauti yako na tangaza katika ulimwengu wa roho. Declare ya kwamba tumaini langu ni Bwana. Tumaini la kazi yangu ni Bwana. Tumaini la huduma yangu ni Bwana. Tumaini la ndoa yangu ni Bwana. Tangaza katika jina la Yesu. Unapotangaza hivyo, miungu inasikia. Miungu ya kwenye ukoo wenu inasikia. Miungu ya familia yenu inasikia. Chochote ambacho kilikuwa kinategemea kukuangusha kinasikia. Tangaza katika ulimwengu wa roho right now. Tangaza katika jina la Yesu. Tangaza katika jina la Yesu. Bwana, wewe ndiye tegemeo langu. Wewe Bwana ndiye nguvu zangu. Tangaza katika jina la Yesu. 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 Rapakata yantelebradia. Jakatala brata kabaya. Eska brata yantelebasia. Rimakata mantelebrada. Repakata mantarabasa. Rapakata mantalabasa. Rapakata yaga brataba. Eska brata yantelebasia. Repalabasata labada. Tangaza katika jina la Yesu. Tangaza katika jina la Yesu. Tangaza kwamba Bwana wewe ndiye tegemeo langu. Tangaza kwamba wewe Bwana ndiye tegemeo langu. Tangaza wewe Bwana ndiye tegemeo langu.
Parada. Bwana ndiye tegemeo langu katika jina la Yesu.
Jakabrata kabalada. Jakabrata kabaladia.
Shaka paradia ikarabazante rabakata shaka parante librahato ikarabalato shabalada rakapalante libratakapa alikaparado shatakabalata ekabante praskabalata ayako pranta kabalagada shalabalanta ladabalata.
Jakabrada katama. Tangaza, tangaza, tangaza. Makabarada.
Bwana ndio tegemeo langu, Bwana ndio tegemeo langu, Bwana ndio tegemeo langu katika jina la Yesu.
Jakabrata kabarada. Jakabrata kaba.
Shalita kabalata yakwabalante libratana alakabarata sabradia libroska brantatana ayakarabalabadosha etakabradiata alakaparadabos.
Kabarada. Yakabrata kaba. Jakabrata ba. Katika jina la Yesu Kristo.